Ili uweze kufuzu katika makundi ya ligi, si lazima umezishinda timu zote. Ili uweze kushinda kwenye uchaguzi, si lazima uwe umepigiwa kura na wajumbe wote. Ili uweze kuishinda vita kuu, si lazima umezishinda vita zote ndogo ndogo, yaani si lazima umelenga kila aina ya shabaha. Na ili uweze kupata PhD, si lazima uwe umefaulu mitihani yako yote kuanzia darasa la kwanza mpaka chuo kikuu. Na ili uweze kutimiza malengo yako, si lazima uwe hujawahi kukosea kabisa kwenye jitihada za kutimiza malengo yako. Wapo watu wengi ambao wakifanya makosa ama wakianguka tu kidogo katika jitihada za kujitafuta, wanakata tamaa kabisa na hawasongi mbele tena. Wanasahau kama yupo Musa ambaye alimuua Misri, lakini bado Mungu akamfanya kuwa kiongozi wa wana wa Israeli. Wanasahau kwamba yupo Mtume Paulo ambaye alikuwa muuaji, lakini baadaye akawa ni kinara katika kueneza Injili ya Yesu Kristo. Wanasahau kama yupo Petro aliyemkana Yesu mara tatu, lakini bado akawa kiongozi wa mitume na makanisa baada ya kifo cha Yesu Kristo. Wanasahau kama yupo Daudi ambaye alisuka mpango wa kuuawa kwa Uria, lakini baada ya kutubu, neno la Mungu inatuambia ya kwamba alikuwa ni mtu wa kuupendeza moyo wa Mungu. Haijalishi umeanguka mara ngapi, haijalishi umefanya makosa kwa kiwango gani, haijalishi umechafuka kwa namna gani, bado hitima ya kutengeneza ushindi katika maisha yako unayo mikononi mwako. Neno la Mungu katika Mithali sura ya 24 mstari wa 16 linasema, mwenye haki hata anapoanguka vya kutosha huinuka na kusonga mbele. See you.